From Dallas. Hakika Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama.
Usilie, Yesu anakuona katika matatizo unayoyapitia. Hicho ni kipimo cha imani yako ndugu. Ewe mwanadamu, dhibiti imani yako.
Ni matumaini yangu ulipotosikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, na kama unavyojua tunaelekea kufunga mwaka, na sisi Masifa Entertainment tulisema kwamba tutakuletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Sisi tumejaribu kuangalia mwaka umekaribia kumalizika, na sisi kama tukikumbuka vizuri moja kati ya viongozi wa kwaya ya FILADAPHIA Choir pale kutoka Marekani nchini Dallas, usi mwingine ni Fidel Ilondo, aliwahi kuongea kwamba kuna wimbo utakwenda kutoka kabla ya mwaka kufungwa. So sisi tunakwenda kumpigia ndugu Fidel Ilondo au conducteur wa FILADAPHIA Choir kutoka pale Marekani. Sasa nataka nimpigie simu tuweze kumsikia ana lipi la kutuambia na ana lipi la kuzungumzia, kuona mwaka umekwenda kumalizika sasa hivi. Je, kuna kazi yoyote ambayo tunaweza tukategemea? So huyo ni kiongozi wa FILADAPHIA Choir kutoka pale Marekani. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Wazima sana mtumishi, na unaongea na sisi kupitia studio ya Masifa Entertainment. Kwanza nikusalimie, muda mrefu sana hatujaongea na wewe ndugu.
Ya, shukran.
Kijana wetu amini, mtoto wetu Mbiele anasemaje? Mbiele.
Sasa hivi amefikisha miezi 3 yesterday, anaendelea vizuri.
Yuko vizuri sana. Nafikiri ni network nayo inatusumbua kidogo, lakini tuko naye na bado tunaendelea kuongea na Fideli. Najaribu kuangalia network bado inasumbua, nitakata kisha tena nitampigia simu ili tuweze kumpata vizuri, lakini twende kwenye sasa hivi nitaenda kumpigia ili aweze kuongea tu yale ambayo tunataka. Samahani, naona internet network imekatika, na mimi nataka tuongee kwa udogo zaidi. Ndugu Fidel Ilondo, tumeona umekuwa kimya sana kuhusu kazi yako ya au tuseme kuhusu kundi lako au kwaya ambayo wewe unaisimamia. Sijui mwaka tunakaribia kumaliza ndugu yangu. Sasa uliweza kutuahidi kwamba baada ya mama kuzaa kuna kazi ambayo itakwenda kutoka. Sasa unatuambia nini ndugu Fideli? Mwaka unamalizika, hatujaona kazi.
Yes. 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 Sio mipango ya mwanadamu sio ya Mungu. Kulikuwa matatizo fulani fulani ambayo yalijitokeza hapo katikati yakanipelekea kutokutoa wimbo.
Ndio.
Siwezi nikazungumzia kwa ni nani kwa sababu ni vitu vya private.
Ndio.
Lakini sasa hivi tulikuwa kwenye location na ndugu Joshua Promise, tunaandaa collab moja nzuri sana hivi.
Wow.
Anytime any day tunaangusha wimbo.
Asante sana. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza kupitia Masifa Entertainment watu kwenda kusikia kwamba kuna kazi ambayo FILADAPHIA Choir inaandaa tena na Joshua Promise. Nimekuaje tena kuingia location au kutengeneza wimbo na Joshua Promise na si mtu mwingine?
Unajua kwenye nani kuna mtu ambaye anakuwa anabariki, kuna mtu ambaye anaenda na kundi fulani.
Ndio.
Maanake nyimbo zangu tuliangalia zikakuwa kwamba eti kuna wimbo ambao unaweza ukautunga, nani anaweza kaingiza sauti hapa? Basi kule kana kwa Joshua Promise tena kwa kufuatana kwamba tukifanya kazi huwa inaenda kwa umbali zaidi.
Ndio.
Ndio tukaona no, hata tena tulikuwa kufanya kazi na Joshua Promise kwa sababu ni mwimbaji mzuri hapa Marekani.
Ndio.
Yaani anafanya vizuri, tunamjali, tunamwaminia na ni mtoto wa nyumbani, so ndio maana ndio tukaamua tufanye tena kazi.
Ndio. Ndio. Okay. Okay, asante sana ndugu. So tutegemee before hatujamaliza mwaka huu wimbo utakwenda kutoka au itakuwa mwakani sasa?
Atakuwa mwakani.
Okay.
Atakuwa mwakani kwa sababu ndugu Joshua Promise ana project nyingi ambazo ameziandaa, anapangilia kuzitoa siku hizi, so najua tu hatuwezi kwa sababu tunagombana sisi kwa sisi, no, lazima tuachane muda wa kupromote manyimbo ili tuhakikishe nyimbo zimefika kwa umbali.
Sasa ndugu konditer au niseme kiongozi wa FILADAPHIA Choir, tumekuwa tukiona sasa hivi waimbaji wako wanafanya wanaonekana sana kwenye kwaya hizi za wasanii Ni kwa nini wanakuwa wanaonekana hivi mara nyingi kwenye video au kwenye kazi zao? Au inakuwa hivyo? Ndo gisi huwa mnafanya kazi au mnafanya kwa kushirikiana?
No, unajua siku hizi watu wengi wananiita stylo rouge de correction, yani kalamu nyekundu ya kusahisha. Kwanza mimi mwenyewe najisikia kwa faraja, najisikia kwa kwamba kumbe ninaweza, kwa sababu waimbaji ambao nilitumia, ambao wanatumia walikuwa wapo kwenye TV, lakini nikawatengeneza mpaka kaja kutafuta na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo najisikia kama vile ni oh, naweza, ninajua, kwa sababu ukiangalia waimbaji wengi hawatoki hapa Dallas, wanatoka nje za state huko na huko, wanafuta waimbaji wao kufanya nao kazi.
Ndio.
Najisikia oh, kumbe kazi ambayo nilifanya wanaona, wanajifanya waoni, kumbe wanaona. Kwa hiyo najisikia kuwa fieri, najisikia kuwa fieri, lakini kile kitu ambacho huwa nashangaa nacho tu, huwa wanipatie taarifa, hawaniambie tunataka kufanya hiki, nasikia tu mwimbaji anakuwa kwenye TV. Na sasa hivi sikudanganyi, bahati nzuri na YouTube channel ninaweza kufunguza zile nyimbo zote nikitaka, kwa sababu uimbaji ni uimbaji ambao nalipiwa pesa kupitia ule uimbaji. YouTube channel yangu inatumika. Kwa hiyo sasa zile copyright ambazo watu wanafikiria sasa amefanya copyright, amefanya copyright, sio wimbo tu. Hata kutumia waimbaji wa kutu fulani bila kuwa na idhini wale watu unaweza kufunga wimbo ule mtu akistaki.
Ndio. Ndio, hiyo ni kweli. So unataka kutuambia jambo hilo ni jambo ambalo haupendezwi nalo kuona waimbaji ambao wewe unasimamia au unafanya nao kazi wanafanya na watu tofauti tofauti.
Yes, sipendezi nao kwa sababu hawanijulishi. Wengine kwa kitu ambacho wanakuja kuniambia ningejua singena kuambia.
Ndio.
Kwa sababu nini? Niseme mfano, ndugu mtangazaji, kuna uwezekano mwimbaji nilimtoa nikamnunulia manguo nikashutisha nyimbo ili yeye amuone.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku akanikosea adabu akatoka. Sasa akaenda kutumisha ule mwimbaji mwamake nikuonyesha anataka kunikomoa au nini. Kwa ni vizuri kwa sheria uimbaji ulisha kwa kiongozi, uimbaji imekuwaje mpaka ukaachana naye? Na sasa nikamtumia nikupatie ruhusa.
Ndio.
Nisipokupatia ruhusa, kazi ya uimbaji hakunaga mzazi mtu ambaye anafundisha tu uimbaji, hakuna.
Ndio.
Ni kazi yako ya master. Sisi ndio ambao tunawahangaikia, tuna ile manguo tunavalisha, tunanunua, tunatoa mpaka kwenye video location tunanunua, location za mika ambazo tunatumia FILADAPHIA kwa sio za bure, tunalipia pesa. Kwa hiyo bila kufanya kitu, ongea kwanza na ule kiongozi, huyu mwimbaji sasa fanya, huyu mwimbaji sasa katoka, msikilizane kifamilia huku, mtaongea naye, mtajuana huku. Huyu mwingine ni aje huyo, no, asubiri tuongee naye. Na sio tu kwamba sio tu nakuja tu nachukua tu mimbaji bila kunijulisha. Hata ndugu Masifa Entertainment inawezekana tu kuchukua tu microphone Masifa Entertainment ya kuingia barabarani, ndugu tangaza, ndugu msikilizaji, hii ndio Masifa Entertainment. Hata utashangaa hata tuna Masifa Entertainment ndio kina nani, bado tumia vyombo vyangu bila kuniomba ruhusa.
Ndio. Hiyo ni kweli. Sawa, mimi ndio.
Kutumia sio vibaya, vibaya ni kutumia bila kuongea.
Ndio. Ya, mimi niseme tumeshukuru sana kupata hiyo taarifa na tutaendelea kuipigia nani kuongelea zaidi, na sisi tutasubiri hiyo kazi next year, na next year tunasubiri tu kama ni mwezi mmoja twende tusikilize hiyo kazi, lakini mengine ambayo itakuwa inakuja tutakuja kukuuliza. Lakini tumeshukuru sana kwa muda wako na utusalimie mama mzazi mzachema.
Shukrani ndugu.
Bye bye.
Shukrani.
Bye. Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu kutoka pale Marekani, na huyu ni Fideli Ilondo, conducteur wa kwaya la FILADAPHIA, kwaya kubwa sana ambayo sasa hivi imekuwa kama ni haionekani kama zamani, na wamesema kwamba wanaandaa tena kazi, wamerudia tena location kufanya kazi na ndugu Joshua Promise. Anytime wimbo utakwenda kuonekana. Sijui una lipi la kuongea na una lipi la kuambia. Na ameongea mengi kuhusu jinsi ni the way watu wanani wasanii wake wanatumika kwenye kwaya za watu wengine bila yeye kujua. So kaa nasi sisi kama Masifa Entertainment tukuwe tunakujuza yote ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia entertainment. Hapa ndo mahali unapata yote ambayo yale au yafahamu.